Mzee wa kusnifu, mzee wa maunga na mangano, unga wa sembe na unga wa ugali Madonna, wewe njoo hapa. Unajifanya taila eh? Unajifanya taila, hem njoo kwanza hapa akili yako niiweke vizuri sababu unaona ubongo wako unasheki. Njoo unyonye hapa kwa mama yako. Mimi mama yako kwanza nimeliuza hili jitu jamani. Wewe sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sawa? Tabia ya kutajataja jina langu ukiwa unakaa kama hauna kazi ya kufanya. We nyang'iti wewe. Nyang'iti wewe usojua vibaya una haya. Profesa wa kuzua, nikome. Upo? Eti dada yako nimemsaidia. Sijui dada yako wewe una hela kumsaidia dadangu? Mama yako mzazi tu ulikuwa unampa 150,000 kwa ajili ya kwenda kwenye vituo vya ukimwi. Wewe lisalisa wako. Ulikuwa unampeleka kwa sababu anaenda kuchukua dawa za 150,000. Ulikuwa unalalamika Masha, mama yangu nimempa 150,000. Jana tu mama yangu hilo limekuja mama yangu. Limekuja nyumbani linataka 150,000 nimpe akanunue dawa zake za ukimwi. Nilimtuma mimi aende huko kwa nani, kwa mabwana zake mpaka apate malazi. Sio wewe ulikuwa unamsema mama yako mzazi aliyekuzaa. Dunia yenyewe imekugeuka. Na ndio maana umeenda kumgeuka hadi mama yako mzazi, unasema oh, hiyo 150,000 ukimpa anaenda kuwapa vinyasi. Haya, mama yako mzazi unamwona na kinyasi. Utasema mimi ulinisaidia wapi? Na hiyo kauli yako ya kusema eti oh, Masha wasanii wote mabwana zake anaifanya kaka zake. Sasa kwa taarifa yako sikiza nikwambie. Hao wasanii wote unaoona hao wa kiume ambao wananisapoti hata kwenye vitu vyangu, naomba uniwekee simu vizuri wewe binti, nitakupiga wewe kwanza. Wanaonisapoti mimi vitu vyangu muda wote unavyowaona. Sio wanaume tu, hadi wanawake. Hao wote mimi mwenzako wanaume ni kaka zangu, na hao wanawake wengine ni dada zangu, wengine ndio hivyo tu, yani kama wadogo zangu, kwa sababu nina roho nzuri. Sio kama wewe. Wewe hao wasanii wa kiume tatizo unawatakaga, unawataka kulala nao, wanakukataa, mwili wako unanuka, hawataki kuwa karibu na wewe kwa sababu kamdomo, yani domo lako hilo linakuponza. Ndio maana mwenzako mimi wananiona kama dada, unakuta mtu anakuja kuomba ushauri, dada yangu nifanye nini? Upo wewe sasa, iko ndio kinachokufanya uone mimi natembea nao. Si unanielewa? Na la kwako nalijua. Na tena uje taratibu, njoo kwa kutulia binti, ukiwa huo mdomo wako unaofanya sio nitautanika na unanijua. Mwenzako nina mdomo na hii hapa naweza. Unanijua. Ukijifanya taila, hauna utaila wa kunishinda mimi manyonyo. Usijui unanielewa? Kutwa nzima una kazi ya kuomba msamaha kwa bosi wangu Zuchu. Hawezi kuwa karibu na wewe au kina Diamond, watu wote hawakualika hata kwenye event yoyote. Kutokana wewe mdomo wako huo ukikaa umemsema huyu, yani wasanii wote hauongei nao. Hamna kampuni inayokutaka licha ya wasanii. Wewe binti unakula wapi? Eh? Unaumia bibi eh? Ha! Naitwa Masha wa Tashtiti. Sijui mnanielewa Tanzania.